A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibuna almustafa. Bila shaka ndugu mtazamaji, umefuatilia vipindi vyetu vya Al-Fatah TV na vile vile umefuatilia sehemu ya kwanza, umefuatilia sehemu ya pili, na tunaendelea sasa na sehemu ya tatu ya fadhila za kusoma Qur'an. Umejifunza mengi sana katika sehemu ya kwanza, ya pili na hii sasa hivi ya tatu utachuma mengi. Umeangalia vile vile katika sehemu zetu tulizokuwa tukizungumza kwamba katika jambo lenye fadhila kubwa sana ni kusoma Qur'an al-Karim, na vile vile akhira daraja za pepo zitatolewa kwa mujibu wa Qur'an al-Karim. Tunaendelea basi katika sehemu ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anahimiza katika masuala ya kusoma Qur'an, na akasema kwamba zayyinu al-Qur'ana bi aswatikum, yani ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, someni Qur'ani kwa sauti nzuri. Hii ni hadithi aliyosimulia Al-Bara bin Azib ambayo imesimuliwa na Abi Dauda na Nisai na Ibn Majah, na ni hadithi iliyokuwa sahihi kabisa. Maana yake kwamba unatakiwa usome Qur'ani kwa sauti nzuri sana, na kila unaposoma Qur'an kwa sauti nzuri kuna maajabu yanatokezea. Nitakufahamisha ni maajabu gani. Kwa hivyo mtu anatakiwa asome Qur'ani kwa hikma, kwa herfi zake, kwa taratibu zake, kwa hukumu zake, na anatakiwa aijaribu sauti yake kughani Qur'ani Karim, kama ambavyo tunaona wanaoghani Qur'ani Karimu, waghani mbalimbali wa Qur'ani Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu yoyote yule ambaye atakuwa anasoma Qur'ani Karim kwa sauti nzuri na kwa hukumu zake, basi Mwenyezi Mungu anamteremshia malaika. Na hii ni habari ambayo imethibiti kwa maswahaba mbalimbali. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walisoma Qur'an na halafu wakaona kiwingu kikubwa, na hawa walikuwa ni malaika wanateremka, wanaisikiliza Qur'an. Mtu yoyote yule ambaye anapenda sana kusoma Qur'an, akasoma kwa sauti nzuri, basi huyu anafatana na malaika. Na malaika wanakuwa, kwa sababu wanajua kwamba hapa kwa muda wote huu ataisoma Qur'an. Kwa hivyo unakuwa na kinga ya malaika. Matatizo mbalimbali ambayo yanawapata watu sasa hivi yanaweza yakaondoka kwa kusoma Qur'an. Tunashuhudia watu mbalimbali wanaotapeliwa. Umeenda zako benki, umemkuta mtu, ushachukua pesa, anakuuliza maswali, ukimjibu 200,000 3 hazipo. Hawa wanatumia mashetani. Lakini wewe ukiwa unasoma Qur'an, ukiwa unahifadhi Qur'an, unapenda kusoma Qur'an kila wakati, basi watu hawa hawatokupata. Kuna maajabu vile vile ya kusoma Qur'an. Utaona hili ni jambo la ajabu sana. Mtu yoyote yule ambaye anasoma katika nyumba yake Ayatul Kursiyu mara 7 asubuhi, na anasoma Ayatul Kursiyu mara 7 wakati wa kulala, na akamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndo mlinzi wa nyumba hii, kwa hivyo naomba unilindie nyumba yangu. Basi kama utadumisha mambo hayo utapata maajabu makubwa. Katika maajabu makubwa ambayo utapata ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda nyumba yako dhidi ya wezi, atailinda nyumba yako dhidi ya kuungua, na atailinda nyumba yako dhidi ya mambo mbalimbali. Hili si suala la kampeni, ni suala ambalo moja kwa moja lipo katika mafundisho ya Qur'anil Karim, kwa sababu katika Ayatul Kursiyu ni aya ilikuwa bora kabisa, na katika aya hii kuna aya, yani unasema maneno kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, kwamba wewe Mwenyezi Mungu hushindwi kuvilinda vitu vyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda, atailinda nyumba yako. Hivi sasa tunapata matatizo mengi sana katika nyumba. Dua hii nilimpa mtu ambaye alikuwa na matatizo, akaniuliza kwa nini usome mara 7? Nikamwambia hebu soma wewe mara 7 fululiza katika masuala haya. Naam. Wezi walikuja usiku, na walipokuja basi Mwenyezi Mungu akamjalia akaamka. Kwa hivyo wale ambao wanapata matatizo mbalimbali katika nyumba zao, matatizo ya kuibiwa, matatizo ya kuingiliwa na wezi, na matatizo mbalimbali ya umeme na matatizo kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlinzi. Kwa hivyo ukisoma Ayatul Kursiyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda dhidi ya mambo mbalimbali. Tunaelewa kisa cha sahaba ambaye alikuwa ameibiwa tende, na alikuwa shetani anakuja mle, anaingia anaiba tende. Hata mwingine mashetani vile vile wanaweza wakaiba.
Mara ya kwanza, mara ya pili, akampeleka kwa Mtume. Sasa ikaenda ugomvi tu mkubwa, lakini baadaye alimwambia yule shetani kwamba bwana, niachie wewe, kama unataka mimi nisingie, soma Ayatul Kursi. Kwa hivyo Suratul Baqara kama utaisoma katika aya 7 za mwanzo, ukisoma na Ayatul Kursiyu ukamaliza na kipande cha pili lillahi ma fi samawati wa ma fi ardhi mpaka mwisho, vipande hivi vitatu kama unavisoma asubuhi, nyumba yako haitoingia na shetani. Shetani, jini na viumbe waovu hawatoingia ikiwa utaisoma hii asubuhi kwa muda wote wa masaa 12. Na ukiisoma jioni wakati unataka kulala, ukisoma Suratul Baqara, ukisoma aya 6 za mwanzo, alafu baadaye tena ukasoma na Ayatul Kursiyu, alafu ukamalizia na lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, basi Mwenyezi Mungu atakupa kinga ya usiku. Inapatikana kinga ya masaa 12 kwa kuisoma Suratul Baqara. Unaisoma Suratul Baqara aya 6 za mwanzo, unaisoma vile vile Ayatul Kursiyu, halafu unasoma sehemu ya mwisho. Kama utasoma hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na shetani. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira ambaye ameipokea Imam Muslim, inna shaitan, hakika ya shaitan, yafiru min albaiti alladhi taqra'u fihi Suratul Baqara. Shaitani anakimbia nyumba yoyote ile ambayo inasomwa Suratul Baqara. Kwa hivyo Suratul Baqara katika vipande hivyo vitatu kuisoma inakupa ulinzi katika nyumba yako, na ulinzi huu ni wa bure anaotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulinzi dhidi ya shetani. Bila shaka basi ukimaliza kusoma utatakiwa vile vile kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumswalia Mtume, kuinua mikono, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba kwa utukufu wako, na kuomba kwa haki ya Qur'ani hii Karim, unilinde leo nyumba yangu dhidi ya mashetani, uilinde nyumba yangu dhidi ya wezi, uilinde nyumba yangu dhidi ya mambo kadhaa wa kadhaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ulinzi huo. Watu wengi sasa wanahangaika kwa waganga na mahala mwingine, wakati mwingine majumba, mtu anakuwa anatia mageti, anaweka na mbwa, anatia na umeme, yote hiyo anatafuta hifadhi, anatafuta ulinzi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Haina maana kwamba usiwe na vitu kama hivyo, lakini ukimtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma Suratul Baqara utakuwa unailinda nyumba yako dhidi ya shetani. Ukisoma Ayatul Kursiyu utakuwa unailinda nyumba yako dhidi ya wezi, dhidi ya mambo mbalimbali. Hata mashetani haya kawaida yanayotokezea, akitokezea mtu ana shetani labda amepandisha Ayatul Kursi 7 zisome katika maji, halafu anywe huyo mtu, halafu akoshwe katika uso. Ni dawa moja ambayo inatuliza mashetani. Ayatul Kursi ni aya iliyokuwa tukufu kabisa, na utukufu wake unapatikana katika faida mbalimbali ambazo zinapatikana. Kwa hivyo kuanzia leo, hebu jitahidi zaidi, kabla ya kulala usome Ayatul Kursi. Kabla ya kulala soma Ayatul Kursi mara 7. Kabla ya kulala isomee nyumba yako Suratul Baqara katika sehemu hizo tatu ambazo tumezisema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona katika ulinzi wake, utaona katika hifadhi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha namna ya sura mbalimbali za kusomwa wakati mbalimbali. Basi hebu tukutane tena katika sehemu yetu nyingine ambayo tutakuwa tunazungumzia fadhila za kusoma Qur'an. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.